Na kwa taarifa tu balozi ufahamu, tangu rais wetu aingie madarakani ameongeza hata fedha inayokwenda kununua madawa na vifaa tiba kutoka kwenye bilioni 31 kwenda mpaka kwenye bilioni 200 karibia 70. Ameongeza pia ujenzi wa hospitali kuanzia vituo vya afya, zahanati mpaka na hospitali za wilaya. Ameongeza pia huduma ya mama na mtoto. Kwa amefanya kila kitu mpaka ameongeza na magari ya kudistribute zaidi ya magari 300 kwa ajili ya kusambaza madawa, kuhakikisha kwamba dawa inafika kwa wakati. Lakini hajaishia hapo, anaendelea kusomesha madaktari wa kizawa wa Tanzania, wako China, wako India, wako kwenye nchi mbalimbali duniani zikiwemo na nchi zenu, ili kuhakikisha kwamba wanarejea na uzoefu kwa ajili ya kuwatibu na kuwapa afya wa Tanzania bila kutumia gharama kubwa. Kwa mnaporejea huko, msiache kuwaombea viongozi wetu ili waendelee kufanya yale mema mengi mazuri wanaoendelea kusema kuyafanya. Rafiki yangu, tunakushukuru pia kwa support yako kubwa. Endelea kutuunga mkono, na hii ni taasisi yako bana. Na uzuri wa kuvaa kanzu inaonyesha kwamba na moyo ni mweupe. Unajua kuna mavazi mengine, ndio maana nampenda sana mtumishi wa Mungu Solomon, nafikiri yuko kule Tegeta kule. Yeye anavaa nguo nyeupe tupu, kanisa zima nyeupe, maana yake hata moyo. Ukiangalia madaktari wetu pia nguo zao ni nyeupe, maana yake nguo nyeupe ina ishara njema. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea ndugu zetu, waendelee kufanya mambo mema. Professor Janabi, nakushukuru sana. My friend, my brother, thank you, thank you so much. The head of delegation, I really appreciate. I don't know how I can say it, but I'm fully more than happy. And I'm sure that we are heading to New Year. We'll be continuing praying to make sure that when you come back, when you go back home, may God protect you. And one day, inshallah, we meet again